Mimi karibu kwenye yangu na Karim Mandonga, tupige na story atueleze namna ambavyo ameuona mwaka 2024 kwake ulikuwa ni mwaka namna gani, na ameshamaliza baada ya kucheza pambano lake pale Muleba la kumaliza utata. Lakini t-shirt yangu imeandikwa knockout ya mama, kuna picha ya jemedari mpenda michezo namba moja Mtanzania nambari moja, mdau nambari moja wa michezo Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye kutokana na heshima kubwa mchezo wa boxing, mchezo hatari, mchezo ambao ni wa muda mchache tu, akaamua kuitia milioni 10 na kuipa jina la knockout ya mama. Mandonga ni mmoja kati ya watu ambao wamelamba hiyo hela ya milioni 10 ya mama kwenye knockout ya mama. Mandonga atataka mzungumzie mama kwa namna ambavyo yeye anaona, lakini kwa muda mchache ambao mama ametia nguvu yake kwenye mwaka 2024. Mandonga, tuko vizuri?
Bwana, niko poa kabisa yani.
Wema kabisa.
Yaani fresh kabisa yani.
Kwa uchache mzungumzie Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye swala la boxing tokea ameingia knockout ya mama, nyie kama bondia nini kimeongezeka?
Mimi namshukuru sana Daktari Samia Hassan Suluhu na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mimi nikianza kumuongeleaga mpaka moyo wangu unashuka kidogo, kwa sababu ni mama pekee, mama bora anaowajali watoto zake na anaojali taifa lake, kwa sababu anaangalia wazee wana maisha gani, wakina mama wana maisha gani, vijana wanaishi vipi. Kwa hiyo mimi natoa shukrani kubwa sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu pia ametupambania, ameupiga mwingi mpaka na sisi katujua wanaye. Maana kote alikopiga huko, kama kwenye futibolu, kama kwenye mpira mguu, kama alipiga sio kwenye mishunta, kwenye masuala bungeni, sio wapi, lakini hapa mwisho ndo kamaliza kusema sasa anaweka knockout ya mama. Mama Samia katuonyesha juhudi zake kubwa mno kujali watoto zake. Ule mchezo wa hatari, mchezo wa kupigana mangumi bila sababu yoyote, kumbe inachosumbua ni njaa ndio inasababisha watu wanapigana. Kwa hiyo rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nampigia magoti na nyanyua mikono yangu juu kwa kutoa shukrani kubwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Bwana, hii 2024 tumeaga, tunaingia 2025. Bwana, Mama Samia mitano tena. Mungu akubariki mama, uendelee kutuangalia wanao katika boxing ya mama. Tunasema knockout ya mama. Bwana, mitano tena mama.
Mandonga, kwa hiyo mchezo wa boxing mnacheza kwa ajili ya njaa, sio kwamba ni passion ya mchezo kama ambavyo watu wengine wanacheza mchezo mingine.
Huu mchezo sio passion ya mchezo. Kusema unacheza kama burudani ni swala la uongo kabisa. Huu mchezo tunaucheza kwa sababu ya ziki na njaa tulizokuwa nazo. Lakini mchezo wa kupigana sio jambo jema. Kwa hiyo hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia aliposema hivi, hawa vijana ni waekee knockout ya mama, kwa kweli ametuangalia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu ukipata hela promoter, ukipata knockout ya mama, ukiunganisha kidogo, mimi naamini mashamba kule Morogoro tunalima kidogo, tunapata viwanja vya kujenga na vijumba vyetu vyumba viwili, maisha yanaendelea. Kwa hiyo rais, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na aendelee kuongoza taifa letu daima milele. Maanake niliomba mitano, lakini nazidi kumwombea kwa Mungu apate kuongoza hata milele ikiwezekana. Yeah.
Mandonga, tumefunga mwaka baada ya pambano lako pale Muleba. Lilikuwa ni pambano la namna gani na limekufundisha kitu gani mwaka 2024?
Ni pambano zuri lililoleta burudani ya kigeni ambayo surprise kwenye moyo. Yaani pambano hili naweza kaliongelea upande mkubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu. Yeye apewe nyingi na apewe baraka zote kwa sababu ameonyesha juhudi kubwa. Yeye yuko Dar es Salaam Tanzania, lakini sisi tuko Muleba Bukoba, ila kaweza kutufikishia ujumbe na ametutumia knockout ya mama. Hapo hapo ulingoni tulipo, unapigana na mwenzio, umefanikisha kumpiga, unapewa pesa hapo hapo. Na yani mkuu wa wilaya yuko pale ameleta pesa ya mama.
Ana bamba.
Mama amekaa huko, lakini amesema kabisa, bwana naleta riziki hii hapa, chukueni. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, Mungu amzidishie baraka sana.
Ni bondia gani ambaye pambano lako ulitizama mwaka 2024 kwa hapa nyumbani?
2024 nimecheza na bondia wengi sana aisee.
Pambano ambalo wewe ulikaa kwenye TV ukalitizama ambalo hukucheza ila kuna bondia mwingine Mtanzania alicheza.
2024 pambano wamecheza wengi ndugu zangu. Alicheza 2024 Selemani Kidunda na South Africa, Asimele. 2024 alicheza Mdogo wangu Messi, sawa, Salimu Mtango, Messi wa Bongo. 2024 alicheza Joe Babai, yani ni Mtanzania mwenzetu ambaye yuko Mafia Boxing. 2024 alicheza Chino, yani Bulldog wa Tanzania. 2024 walicheza mabondia wengi. 2024 kacheza mdogo wangu Ibrahim Mafia, na 2024 kacheza Ibrahim Class. Kwa hiyo ni watu ambayo nawapa big up sana na washukuru sana, Mungu awape baraka njema.
Hujamtaja Hassan Mwakinyo, naye amecheza.
Huyo mcheza baikoko huyo kwangu mimi hana nafasi. Huyo hana nafasi kwangu. Hana nafasi. Unajua ukitaja kitu unachokipenda, usiongee kinafiki. Kitu unachokipenda ni kizuri, lakini huyo unaotajia mcheza baikoko na hana nafasi kwangu.
Lakini pia alipata hela mama na akalia kwenye ukumbi.
Huyo alilia, hajapata hela, alilia. Mabondia wote wa Tanzania hamna bondia aliolia. Lakini yeye alililia milioni 10. Wakati kunatoa kiduku bendera chuma mlingoti chuma, aliweza kutangaza kwamba fight na yeye, na walitokea mapromoter wakasema tunatia mpunga, lakini bado alisema hela ndogo. Leo anaenda kulia kwa hela ya mama. Hela ya mama itakufikia tu kama mtoto mtiifu na nidhamu zako itafika tu.
Kwa hiyo hujapata nafasi hata siku moja kuliangalia pambano lake.
Yaani siwezi kumuongelea bondia wa mchongo kaka.
Kuangalia pambano lake.
Naongelea mabondia wa Tanzania, mabondia waliokuwepo professional. Ndio maana nikakutajia mabondia mpaka waliopigana na Asimale. Kwa hiyo siwezi kukutajia bondia wa mchongo.
Asimele amepigwa juzi hapa, amepigwa na kijana mdogo tu kutoka pale Mafia, ya Frank Shagembe amempiga Asimele. Kwako unaona furaha kiasi gani kuona kijana mdogo ameenda kumpiga bondia ambaye ameshindikana, amempiga tu, amesuru na Suleiman Kidunda?
Sio bondia ambao wameshindikana, ni bondia ambayo anacheza mchezo wa ngumi na bondia wapo Tanzania, lakini kama ukijua kwenye mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushindwa, kushinda na suluhu. Kwa hiyo mdogo wetu huyu Mwenyezi Mungu ambariki, Mafia Boxing Mungu aibariki kwa kumwandaa bondia vizuri, kumwandaa bondia bora kuja kumpiga Asimale. Kwa hiyo ni jambo jema, tunalifurahia sana kwa taifa la Tanzania. Dogo amefanya vizuri. Kwa sababu pia sisi taifa la Tanzania tunataka ushindi. Taifa letu litangazwe ni taifa bora. Kwa hiyo lazima tumtangaze mdogo wetu ameshinda na matokeo yametoka mazuri, kwa hiyo ametuletea furaha kubwa zaidi. Ikiwa bondia huyo amekuja bondia Tanzania, amepigana nao mabondia wawili na wakapoteza mabondia hao, yeye akachukua ubingwa. Leo kuja kuuacha kwa mdogo wetu ambayo tumefurahi sana kwa taifa la Tanzania. Kama bondia Karim Mandonga, nimesikia furaha zaidi.
Mandonga, ni pambano gani ambalo ulitamani ucheze lakini hukupata nafasi ya kucheza? 2024 mapambano mengi yamechezwa. Pambano gani ambalo ulikaa nje ukasema, natamani pambano hili ningecheza mimi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, cha kwanza na cha mwisho, sijawahi kumtamani bondia mwenzangu yoyote. Napigana na bondia mwenye uzito wangu wa aina yoyote. Na kingine sijawahi kutamani pambano gani ili lingekuwepo na mimi ningejisikia burudani sana. Hapana, ni promoter muda wake umefika, ameendelea fight, basi ndio muda wangu. Na promoter ameandalia mabondia wengine ndio muda wao. Kwa hiyo anasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo mimi siwezi kulazimisha Mungu anavyopanga na mapromoter wanavyopanga, atakuwa ni muongo sana.
Mandonga sio bondia, belt hii hapo, una nini la kuambia?
Mimi na wataarifu wa Tanzania wajue kabisa kama Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na mimi ndio bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Huu sijapata kama nimeenda mtumbani kununua. Huu nilimpiga mtu, nimempiga Mganda, nimempiga mbali, nimempigia Kenya. Mganda kaja na kaniachia ubingwa huu wa PST. Kwa hiyo mpaka leo mimi ni bingwa wa PST, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Mandonga mtu kazi. Ndio maana kazi yangu inazidi kuendelea. Kama alivyokuambia mama, kazi iendelee. Na mimi Mandonga mtu kazi endelee kupiga kazi kwa bidii. Na ndio maana zawadi hii nimeona haiwezekani kwa Mandonga mtu kazi, naipeleka kwa mama yangu alikwambia kazi iendelee. Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ajue kabisa sasa Mandonga mtu kazi, mwanangu, knockout ya mama ameikubali na amenyanyua mikono miwili yote juu. Sasa ameniletea zawadi yake aliyokuwa nayo, kama yeye ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati, bingwa wa PST. Ubingwa huu hapa. Sasa ubingwa huu sina kukupeleka zaidi ya kumkabidhi rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. E bwana daktari, ubingwa huu ni wako, taifa hili ni lako. Mitano tena mama, mimi natamani ukae milele, sio mitano tu.
Shukrani.
Asante sana.